Ambavyo Allah amemharamishia yule mfungaji mpaka labda atakapofungua, lakini mtu yule hakutumia. Kwa nini? Kwa sababu amefunga. Li'annahu ya'lamu anna lahu rabba, sababu mtu huyo anajua kwamba ana Allah, ana Mola huyo, anajua kwamba ana Mola yataliu alaihi, na yule Allah anamtizama pale alipo. Ndio maana hakutumia huyu mfungaji fi khalwatihi, katika ile sehemu ambayo uko peke yake, hakutumia vile vitu ambavyo Allah ameviharamisha kwa mfungaji. Kwa hiyo hii pia inaonyesha utukufu wa hii ikhlas, ibada ikhlas ambao unaweza ukawa peke yako ukatumia baadhi ya vitu, watu wanasema hawanioni, lakini huyu mfungaji amefunga kwa ajili ya Allah, amekuwa yuko peke yake. Sasa mimi situmii hiki hiki mpaka muda wa kufuturu. Hii ni ikhlasu ya hali ya juu. Kwa ndio maana Allah akasema asomu liifunga ni yangu wa ana ajizi bila, mimi ndio naolipa. Faqad harrama alayhi dhalika, na Allah anaweza akawa vitu ambavyo anaweza akatumia Allah amemharamishia mpaka atakapofungua. Fayatrukuhu dhalika lillahi khawfan min iqabihi, lakini akawa anaviacha vile vitu kuvitumia katika ile sehemu ambayo yuko peke yake, akaviacha kuvitumia kwa ajili, kwa nini? Kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Yote hii ni ikhlasu ya hali ya juu, wa raghbatun fi thawabihi, na kule kupia kwa na mapenzi na raghba pupa ya kupata thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Yote hii ni kuonyesha utukufu wa hii ibada na ikhlasu ya hali ya juu anayoiweka mfungaji. Kwa funga, yani funga ambayo ina ikhlasu ya hali ya juu. Ndio maana unaambiwa mfungaji anaombewa msamaha na malaika mpaka atakapofuturu, na mfungaji akipiga akiomba dua zinajibiwa. Kwa hiyo ni mfungaji, yani funga ina fadhila nyingi sana. Famin ajli dhalika, sasa kwa ajili hiyo, shakara Allahu lahu hadha al-ikhlas, Allah amemshukuru mja huyu kwa ikhlasu hii ya hali ya juu. Maana hii ni ikhlas kweli ya hali ya juu kweli. Mtu anawezekana kabisa kutumia vitu ambavyo Allah ameharamisha. Inamwezekana kabisa kutumia vyakula muda huo ndio una njaa, una kiu, lakini hujatumia. Unasema mimi nimefunga bwana, mimi situmii hiki mpaka magharibi. Hii ni ikhlasi hali ya juu sana. Ndio maana Allah akamshukuru mja huyu, ndio akaiegemeza funga kwa ajili yake, kama funga ni yangu mimi ndio nailipa. Wakhtassa siyamahu li nafsihi, ndio Allah akahusisha funga kwa nafsi yake kwa hii ikhlasi ya hali ya juu ambayo ameonyesha mfungaji. Kwa hiyo mfungaji amepiga ikhlasi ya kufa mtu ani hapa sifungui mpaka magharibi ifike, simwasi Allah hapa. Ndio maana Allah ameegemeza hii funga na akamshukuru mja wake kwa hali ya ikhlasi ambayo ameiweka. Kwa hiyo funga ni ibada ya kipekee kwa kweli. Tujitahidini na tuweze kuweka ikhlasi za hali ya juu na tuweze kufunga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nuru ya Roho TV, ijue neema ya Uislamu.